Mtu wa Mungu, jioni ya leo tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Tumewaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Hapa tunaona kwamba Yohana alionyeshewa mambo ya siku ya mwisho. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana aliambiwa mambo yatakayokuja siku ya mwisho, ya kwamba ni mambo ya hatari sana. Mtu asipokuwa na Yesu ndani, mtu asipompa Yesu maisha yake, tunaona kwamba akaonyeshewa mbingu mpya na nchi mpya, akaona Yerusalemu mpya, mji ule mtakatifu sana uliopambwa na unaomeremeta. Yohana akaonyeshewa mambo hayo yatakayotokea siku ya mwisho, na tunaona kwamba Mungu akamwambia, tazama maskani yangu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja na wanadamu. Tunaona kwamba siku ile ya mwisho, kwa wale wote ambao waliompokea Yesu, kwa wale wote waliomkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, siku ile ya mwisho Mungu atafuta kila chozi. Mungu ataondoa kila, Mungu atafuta machozi, na akiwaambia hongereni wanangu, na akiwaambia poleni wanangu. Siku ile ya mwisho hakutakuwa na machozi tena, wala mauti haitakuwepo, wala maombolezo haitakuwepo, wala kilio haitakuwepo, wala maumivu haitakuwepo. Itakuwa ni furaha kubwa kwa watakatifu watakaoenda kurithi uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Yohana akaambiwa na Mungu, akaonyeshewa mambo haya yatakayotokea siku ya mwisho katika kisima kile cha Patmo. Kwa hiyo tunaona kwamba alipoonyeshewa, Yohana aliambiwa kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yohana akaambiwa na Mungu kwamba mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu mwingine atakayetokea, hakuna mwingine atakaye kuwepo ila ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana akaambiwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna Mungu mwingine.
Amina.
Na akasema mimi nitampa mtu yule mwenye kiu, mtu yule mwenye kiu ya neno la Mungu na chemchemi ya maji bure. Jioni ya leo tunatangaza wa Mungu bure, hatutoi kwa pesa tena. Karama ya Mungu hainunuliwi tena, wokovu hauuzwi. Tunaona kwamba Yesu alitoa maisha yake pale msalabani kwa ajili yetu, ili kila mtu atakayemwamini asiende motoni, kila anayemwamini Yesu aweze kurithi uzima wa milele. Jioni ya leo tunatangaza kwamba ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ukimpata Yesu tayari unapata uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Tunaona kwamba Yohana akaambiwa, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wale wanaoabudu sanamu na mambo yanayofanana na hayo, wale watu wanaofanya ramli kwa waganga wa kienyeji, wachawi na waganga, wazinzi, waasherati, hao watu wote wanaofanya hivyo, Biblia inatuambia jioni ya leo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba wale wanaoabudu sanamu, wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wale wanaoenda kwa wachawi, tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Mungu siku ya mwisho watu wote watakusanyika mbele yake, na Yesu Kristo ndiye atakayehukumu ulimwengu.
Amina.
Na ikionekana jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima wa milele siku hiyo, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto, na huo moto wa jehanamu hautakwepa kama Yesu na kumkiri Yesu na kumpokea Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sehemu ya mtu huyo ni katika ziwa liwakalo moto ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shetani. Lakini jioni ya leo tunayo habari njema kwa ajili yako wewe unayetusikiliza, mtu wa Mungu. Ukimkiri Yesu, ukimkubali Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, moto wa jehanamu hautakupata. Utarithi uzima wa milele, utakuwa utaitwa jina lako mbinguni siku moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni heri ukimkubali Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana tunaona kwamba wazinzi, washerati, uchawi, uganga, wanaoabudu sanamu, watu hao wote na mambo yote yanayofanana na haya. Haya ni mambo machache tu Ambayo Biblia imeyataja. Lakini mambo ni mengi yale ambayo unayajua kwamba ni mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwamba ni mambo ambayo hayafai mbele za Mungu, na Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, anataka watu wote wawe watakatifu. Basi tunaona kwamba sehemu ya wale ambao bado hawajamwamini Yesu, hawajampokea Yesu na kumkubali Yesu, siku ile ya mwisho hukumu ya Mungu itakapotolewa, Biblia inatuambia jioni ya leo sehemu ya watu hao ni katika ziwa lile liwakalo moto. Nataka tuangalie kwa ufupi uzuri wa mji wa mbinguni. Tumeona jehanamu, wanaoenda ni wale waongo, wale waoga, wale wasioamini, wale wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi. Tunaona kwamba hao wote wasipomkubali na kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, Biblia inatuambia jioni ya leo sehemu yao ni katika ziwa la moto. Lakini hebu kwa uchache tuangalie uzuri wa mji wa mbinguni ambao umeonyeshewa Yohana. Na Yohana akaambiwa mambo haya ni kweli na niamini na uyaandike. Mtu wa Mungu, mambo haya unayosikia ni mambo ya kweli yatakayotokea siku ya mwisho, na ukimkubali Yesu mambo haya utaepuka. Basi hebu tuangalie kwa uchache habari ya mji ule Yerusalemu mpya ulioandaliwa kwa ajili yetu. Katika kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wake wa 18, neno la Mungu linasema, na majenzi ya yule ukuta wake yalikuwa safi, na misingi ya ukuta wa mji ulikuwa imepambwa kwa vito vya thamani kwa kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, na msingi wa pili ulikuwa yakuti na samawi, wa tatu kelkedoni, na wa nne zumaridi, na wa tano sadoniki, na wa sita akiki, na wa saba krisolito, na wa nane zabarajadi, wa tisa yakuti ya manjano, wa 10 krisaproso, na wa 11 hiakito, wa 12 amethisto. Na milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja. Na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu mwenyewe na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Tusome mstari wa 27. Inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa Mwana Kondoo. Hapa tumeona kidogo uzuri wa mji ule wa mbinguni uliopambwa kwa mambo haya ambayo nimekusomea. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mji mzuri ambao umepambwa kwa ajili ya wale watakaomkubali Yesu, kwa ajili ya wale waliompa Yesu maisha yao. Tumeona uzuri wa mji ule wa mbinguni, tumeona ukuta wake, tumeona msingi wake, jinsi unavyomeremeta, jinsi ulivyopambwa. Lakini tunaona kwamba watu watakaoingia kwenye ufalme wa Mungu, watakaoingia kwenye mji huo wa Yerusalemu mpya, watakaoona mji huo ni wale ambao waliotakaswa, ni wale waliosafishwa, ni wale waliokombolewa, ni wale waliompa Yesu maisha yao, ni wale waliokombolewa, ni wale waliozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kumkubali Yesu. Kuzaliwa mara ya pili ni kumkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utaona Yerusalemu mpya ulioandaliwa kwa ajili yetu. Na njia ya kufika mbinguni ni njia ya kumkiri Yesu na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukisoma neno la Mungu linasema kwamba Yesu amesema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Usipomkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukafika mbinguni, huwezi ukamwona mbinguni, huwezi ukaona mbingu.
Kwa hiyo ukimkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mtu wa Mungu utakuwa salama. Hapa tunaona kwamba Yohana alionyeshewa mambo haya, aliyashuhudia mambo haya, na akaambiwa na Mungu kwamba mambo haya ni mambo ya kweli, ni mambo yatakayotokea, ni mambo tutakayokutana nayo siku ile ya mwisho. Lakini tunaona kwamba mji ule ambao umepambwa kwa dhahabu safi na lulu safi, tunaona kwamba mji ule, Yohana anasema kwamba hauhitaji umeme, hauhitaji umeme, hauhitaji mwanga, hauhitaji taa. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba taa yake ni mwana kondoo, na nuru ya mji ule Yerusalemu mpya ni mwana kondoo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe ndiyo taa, ndiyo mwanga. Na Biblia inatuambia katika mji ule chochote kilicho kinyonge hakitaingia mbinguni. Chochote kilicho kinyonge haitaona Yerusalemu mpya. Tunaona kwamba Biblia inatuambia jioni ya leo kwamba mtu yoyote atakayeonekana jina lake kama halijaonekana kwenye kitabu cha uzima wa milele, tunaona kwamba mtu huyo sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Mtu wa Mungu, kama hujaokoka, kama hujamkubali Yesu, kama hujamkiri Yesu, kama hujampa Yesu maisha yako, na ikionekana siku ile ya mwisho jina lako kama hali kwenye kitabu cha uzima, maana tunaona kwamba siku ile ya mwisho mataifa yote tutakusanyika mbele za kiti cha enzi, kiti cha hukumu ya Mungu, na siku hiyo atakayehukumu ni Yesu Kristo ambaye ametoa maisha yake pale msalabani ili kila mtu atakayemkiri aone uzima wa milele. Na siku hiyo majina yatasomwa, kitabu italetwa, kitabu italetwa na majina yatasomwa. Ikionekana jina lako halipo, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto, na shetani atakuwa anakusubiri, anakusubiri ili uende jehanamu, ili uende kwenye moto wa milele. Na Biblia inatuambia moto huo hautazimika. Lakini jioni ya leo tunayo njema kwa ajili yako wewe ambaye unatusikiliza, unayenisikia kwa ukaribu, unayenisikia kwa mbali. Ukimkubali Yesu, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako, na siku ile ya mwisho utarithi uzima wa milele, na siku ile ya mwisho hukumu ya Mungu haitakupata, maana Mungu atahukumu wale wasioamini, wachawi, washerati na waabudu sanamu na wachawi wanaotudanganya katika dunia hii, waganga wanaotudanganya katika dunia hii. Watu hao wote Biblia inatuambia jioni ya leo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo wewe kama unaenda kwa waganga wa kienyeji, jipange kwenda jehanamu, haikwepeki. Kama unaenda kupiga ramli, kama unaenda kuabudu sanamu, kama unaenda kuabudu miti, kama unaenda kuabudu mawe, na Biblia inatuambia amesema, msiwe na Mungu mwingine ila mimi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa vyote vinavyoonekana, Mungu aliyetuumba na kutuweka hapa duniani. Hataki tuabudu sanamu, hataki tuabudu mawe, hataki tuabudu wachawi, hataki tuabudu waganga. Anataka tumwabudu Mungu mmoja wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Na tumekuletea habari njema za huyu Yesu ambaye anataka watu wote wafikirie toba, ambaye anapenda watu wote wampe maisha yao ili maisha yao yabadilike. Mtu wa Mungu, nikwambie jioni ya leo, ukimpata Yesu maisha yako yatabadilika. Ukimpata Yesu jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na siku ile ya mwisho, siku ya hukumu, jina lako litakuwepo, jina lako litatajwa na utarithi uzima wa milele. Haleluya,
Amen.
Inawezekana unadanganywa na wachawi, inawezekana unadanganywa na waganga, fedha zako unamaliza huko, maendeleo hamna, unamaliza fedha zako kwa waganga wa kienyeji, wanakudanganya, wanakula mali yako, wanakula pesa yako, alafu mwisho wa siku hujapokea hitaji lako, mwisho wa siku unaishiwa, unakatiwa rufaa kwamba sasa mimi leo ukienda kwa mganga wa kwanza anakuambia, anakudanganya danganya, Ukimaliza na kuambia nenda kwa mzee mwingine tena. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kukata rufaa, hujapata mahitaji yako, pesa imeisha, mwisho wa siku unaenda jehanamu. Lakini jioni ya leo tuna habari njema za Yesu wa Nazareti, anayesamehe dhambi, anayeokoa. Ukimpata Yesu, shetani hana nafasi tena katika maisha yako. Ukimkubali Yesu, adui hana nafasi tena katika maisha yako. Maana saa ile unapomkiri Yesu, tunaona kwamba unapewa mamlaka, unapewa nguvu za kimungu. Roho Mtakatifu anakusaidia, Mungu anakuwa upande wako, Mungu anakulinda dhidi ya hila za shetani, Mungu anakulinda dhidi ya maadui. Ukimpata Yesu, hofu inaondoka. Ukimpata Yesu, aibu inaondoka. Ukimpata Yesu, unakuwa na ujasiri. Maana sisi tuliookoka na kumkubali Yesu tunakuwa wajasiri kama simba. Haleluya! Jioni ya leo tunayo habari njema za huyu Yesu ambaye amebadilisha maisha yetu, za huyu Yesu ambaye anasamehe dhambi, za huyu Yesu ambaye anaokoa. Tunaona kwamba Yesu anasema dhambi zako hata zikiwa nyekundu kiasi gani, dhambi zako hata zikiwa nyekundu kiasi gani. Anasema kwamba Yesu anasamehe dhambi hata kama dhambi yako imekuwa nyekundu kiasi gani, lakini ukimkiri Yesu na kumkubali Yesu, dhambi yako yote inaondolewa. Biblia inasema kwamba kwa mtu yule anayemkiri Yesu, ya kale yote yamepita na yamekuwa mapya. Ukimkubali Yesu, maisha yako yatakuwa mapya, maisha yako yatakuwa mapya. Ukimpata Yesu, maisha yako yatabarikiwa, maisha yako yatakuwa mapya ndani ya Kristo. Yesu anakuhitaji, anataka umpe ili abadilishe maisha yako. Basi jioni ya leo tumeona kwamba waabudu sanamu na wachawi, wazinzi na mambo yote yanayofanana na hayo, yale yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu, wale wanaofanya hayo tumeona kwamba sehemu yao ni katika ziwa la moto. Na tumeangalia kidogo habari ya mji ule wa Yerusalemu mpya, mji ule tutakaoenda. Tumeona kwamba tumeona uzuri wake, na watakaoingia ni wale ambao mavazi yao yamefuliwa, watakaoingia ni wale waliompa Yesu maisha yao. Jioni leo tunao habari njema, na wewe ambaye unasema kwamba niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, tutaenda kuomba pamoja na wewe na Yesu atabadilisha maisha yako. Basi tutaenda kuomba pamoja na wewe, wewe ambaye unasema kwamba mimi niko tayari, siko tayari kwenda jehanamu, siko tayari kwenda kwenye moto wa milele, siko tayari kwenye moto wa jehanamu. Wewe unayesema kwamba niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, tutaenda kuabudu kwa ufupi. Baada ya hapo tutaomba sala ya toba, na ujiandae wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ataenda kubadilisha maisha yako. Yesu ataenda kukuponya. Yesu ataenda kukusamehe. Yesu ataenda kuiokoa maisha yako. Basi kwa wakati huu naomba tupate biti kidogo ya kuabudu. Baada ya hapo tutaomba pamoja na mtu yule ambaye anasema mimi jioni ya leo nimeamua kumpa Yesu maisha ili atawale maisha yangu, ili aokoe maisha yangu. Basi tutaomba pamoja na wewe na itakuwa umeokoka na maisha yako yatabadilishwa na hatimaye uzima wa milele.